Tu la mwisho ambao niliomba nitoe rai kwako na nilimuuma sikio ndugu katibu mkuu wa chama chetu Comrade Chongolo, ya kwamba wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Wananchi, uzoefu wangu katika utumishi wa kiuongozi hapa katika chama, nimejifunza wananchi wana imani kubwa sana na Chama cha Mapinduzi. Huenda wana imani kubwa kuliko walivyo na imani kwa serikali, kwa sababu ni chama ndio kina serikali. Kwa hiyo liko jambo moja tuliwazoesha hapa. Sasa hili jambo gumu kidogo, lakini najua kwa umahiri wako wewe umehudumu kwenye chama hiki kuanzia umoja wa vijana, kwenye uandamizi, utendaji wa chama na sasa kwenye dhamana hii. Tuliwazoesha wananchi kitu ambacho kwa muda mrefu tumekifanya na baadaye tumekiweka kwenye ilani, kuwasikiliza. Kwa tulizoesha wananchi hapa katika ofisi ndogo ya makao makuu Lumumba, ofisi ya makao makuu Dodoma na kule Zanzibar, Bi Catherine Bisanawa anaendelea kwa maana ya afisi kuu pale Kisiwandui, kusikiliza watu. Kwa watu watakuja hapa kweli kweli, na kwa niaba yao nikutaki radhi tu, watakusumbua, watakupigia simu za masaa 24, watapiga simu na huwa wakipiga simu hata usipopokea wanaweza wakakukasirikia. Kwa hiyo waelewe wananchi hawa tuliwazoesha kwamba wanaweza wakaja hapa wakati wowote. Nitoe rai tuendelee kuwasikiliza, muweke utaratibu mzuri zaidi. Inawezekana sisi tulihangaika hangaika hivi, lakini mimi nawaombea na sisi tutakuwa tayari kuwasupport muda wote ili utaratibu mzuri zaidi uwekwe, lakini wananchi hawa na hasa wale wanaitwa almaarufu wanyonge wanahitaji kweli kweli la kusikilizwa, tuwatatulie kero zao kwa maana hiyo. Na nilipomjulisha ndugu katibu mkuu na nimekujulisha kwenye kikao chetu cha ndani kwamba sisi wengine ni askari wa mwamvuli wa Chama cha Mapinduzi. Kila utakatupa maelekezo ya namna bora na nzuri ya kuendelea kuwasikiliza watu, tuko tayari kusikiliza watu na kutatua kero zao. Ni chama hiki kimenipatia dhamana ya ubunge mimi binafsi, kwa hiyo nina deni kubwa la kulipa na kuwatumikia watu wetu wa Tanzania. Kwa hiyo hili la kusikiliza watu kwa kweli ningetoa rai tuendelee nalo, tuwape nafasi. Hapa tulikuwa tunawasikiliza wakati mwingine masaa 24, inaweza ikawa mtihani kidogo, lakini tukiweka utaratibu mzuri inawezekana tutafanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, tena nikutakie kila la heri katika kazi hii. Sisi tuko pamoja na wewe, sisi tuko pamoja kuhakikisha kwamba kazi nzuri ya uongozi wa chama chetu na serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu, tutaendelea kuhakikisha ya kwamba kazi nzuri inaendelea chini ya uongozi wa Mama Samia, na sisi kama askari wa mwamvuli tuko pamoja na uongozi wa chama na serikali.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kwa namna ya kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia uhai na uzima, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili na mengine yote. Lakini nichukue fursa hii kwa namna ya pekee kumshukuru sana Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Samia Suluhu Hassan kwa imani hii ambayo amenipatia ya kuniteua na kisha kunipendekeza kwa Halmashauri Kuu ya Taifa kuweza kunithibitisha kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Kwa kweli namshukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais, lakini pia nawashukuru wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Sikuwapo, lakini sifa njema huwa zinakufikia kwa namna ambavyo wamepokea jina langu vyema kabisa na kunithibitisha kuwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi. Nawashukuru sana wa NEC kwa heshima ambayo wameifanya kwangu mimi. Lakini nawashukuru Watanzania, wanachama, wapenzi na wakereketo wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli nimepokea hongera nyingi sana kwa simu za kawaida za kusikiliza, Message, mitandao ya kijamii, nilijitahidi niweze kujibu zote, na nilifanya hivyo kwa sababu kuna jambo kubwa ambalo nimejifunza ndani yake: imani. Wenzangu wameonyesha imani kubwa juu yangu. Sasa nikasema nisipowajibu hata kumwambia mtu shukurani, asante na kushukuru, kwanza kwa mila zetu za Kitanzania na desturi zetu sio ungwana. Kwa hiyo wako ambao niliwajibu, lakini wako ambao pengine kwa namna moja ama nyingine sikuwajibu, niwaombe radhi. Haikuwa makusudio yangu, bali tuvumiliane. Nadhani tutaendelea kuwasiliana siku hadi siku.